Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Mungu wetu ni mwema. Usione tunasimama kwa ajili ya maombi ya watakatifu. Hivi mnafikiri wanatuwaziaga mazuri? Hawatuwazii mazuri hata kidogo. Na sisi tunajua, ndio maana watu tunaomba kweli kweli. Ni sahihi. Unaweza ukaja hapa. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu siku zote. Siku zote. Na mimi wanaamini kwamba Mungu wetu hashindwagi hata siku moja. Ndivyo ninavyoamini hivyo. Ndivyo ninavyoamini kwamba Mungu wetu hashindwagi hata siku moja. Hashindwi hata siku moja. Sasa kama naweza nikakaa jamani zaidi ya miaka mingapi sijawahi kuumwa. Si Mungu wetu ni mwaminifu mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta sindano tunaziona sio tuliziona wapi? Lakini hayo yote ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Ndugu zangu, wokovu wa kweli ni kuachana na dhambi, kumgeukia Mungu aliye hai na kumfuata yeye. Utembee pamoja na Yesu, uende pamoja na Yesu, uimbe pamoja na Yesu, ucheze pamoja na Yesu, uongee pamoja na Yesu. Huyo ndio rafiki wa pekee sana katika maisha yako. Ndugu zangu, tunamshukuru mtumishi wa Mungu. Niliahidi ninasema nitaleta watumishi wengi. Mliomfahamu na huyo? Hamjawahi kumfahamu. Lakini huko anapita kwa watu wengine, anahubiri huko kwa watu wengine kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nisema nina wainjilisti wengi kweli kweli katika ushirika huu. Umebarikiwa. Ndio. Kwa hiyo kila siku tutaleta wainjilisti wengi wapige injili mahali hapa. Basi tumshukuru Mungu kwa mazito matatu.
Faida ya kumtumikia Mungu na mali zetu kwa uaminifu ndio ujumbe wa leo. Na ujumbe huu ni ujumbe wa Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa katika mwili akifundisha na kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya! Hebu naomba tunyoshe ambao tuna Biblia hapa. Wenye Biblia tunyoshe mikono na Biblia zetu. Amina. Amina. Wengi hatuna Biblia. Haleluya. Haleluya. Kwa wale ambao Mungu ametujalia neema ya kujua kusoma na kuandika, ni muhimu kuwa na Biblia. Kwa wale ambao Mungu ametujalia neema ya kujua kusoma na kuandika, ni muhimu kuwa na Biblia. Maana najua tunapokuwa kwenye madhabahu hatuwezi kwenda ndani zaidi kukimbizana na muda. Lakini ukishakuwa na Biblia unaweza ukapitia hata nyumbani ukiwa umetulia, halafu baadaye unapata neno kamili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni Wamoraviani, na Wamoraviani manake ni kanisa la kindugu, kanisa ambalo linatembea na injili ya Yesu, kanisa ambalo linatembea nini na uinjilisti. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na Biblia. Lakini nimeona ziko hasara nyingi sana kwamba watu wengi sana tunashindwa kuwa na Biblia, lakini tuna vitu vingine vya thamani kuliko Biblia. Haleluya, haleluya. Na wakati mwingine Biblia inauza pengine 23, 25 na kuendelea. Lakini wakati mwingine tunatoa sana hata michango kwenye harusi ambao unakula siku moja tu. Lakini Biblia unaweza ukakaa nayo miaka na wajukuu wakairithi Biblia. Haleluya.
Hayupo anayetoa akawa maskini. Kwa hiyo jifunze kutoa. Hayupo anayetoa akawa maskini, na hayupo aliyefilisika kwa kutoa. Watu wote mnaosikia matajiri duniani, sifa yao kubwa huwa wanatoa. Kwa hiyo kuna umaskini tunajitakia wakati fulani. Biblia imekataza yani watu kuacha uchoyo. Ibada ya kweli ni ile ya kumtolea Mungu. Kama nyumba ya kina mama haiwezi kujengwa na washirika wa Rwanda, itajengwa na nani? Kama nyumba ya kina mama haiwezi kujengwa na kina mama na wakina baba wa ushirika wa Rwanda, itajengwa na nani?
Yesu Kristo wakati anawaambia wanafunzi wake, wanamwambia watu ni wengi sana, sasa wana njaa, walishe. Akawaambia wapeni nyinyi chakula. Wakasema hatuna. Akawauliza mna nini? Nini mlichonacho mkononi mwenu? Wakaambia tuna mikate michache tu hii hapa. Akasema ileteni hiyo hiyo, watakula na watashiba. Ulichonacho mkononi mwako ndio ulichopewa na Mungu, mpatie Mungu, sio vyako hivyo. Tutaviacha vyote. Tunapata mali ni kwa sababu Mungu ametupa mali. Akiamua tuwe maskini anaweza. Kwa hiyo nyinyi ambao ni wavivu, ni wachoyo, mnakuwa na mikono ya birika kwa Mungu, mkifikiri mnapamba nyumba zenu, mnapotea. Nyumba pekee ya kupamba ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo msituombee sisi tunaotoa, jiombeeni nyinyi ambao hamtoi. Narudia tena, msituombee sisi tunaotoa, jiombeeni nyinyi ambao hamtoi, kwa sababu inawezekana mkakutana na vigingi huko mbele. Kwa hiyo endeleeni kujiombea ili muwe na moyo wa kutoa. Ibada pekee ambayo haina ukakasi duniani ni ya kumtumikia Mungu katika njia ya ukweli na haki. Huwezi ukasema unamtumikia Mungu kwa kuja kanisani peke yake, alafu kaacha wenzako wajenge kanisa, wewe ukawa unashangaa tu. Jenga kanisa lako.